Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na jambo ambalo moja kati ya maproducer bora kabisa hapa Tanzania, hapa namzungumzia S2KIZY, moja kati ya maproducer ambao ameshatengeneza hiti nyingi sana hapa Bongo na bado mpaka sasa hivi anaendelea kutengeneza hiti baada ya hiti. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kila producer amekuwa akitamani sana kufanya kazi na watu ambao ni maiconic katika mziki, katika nyanja tofauti tofauti au katika genre tofauti tofauti za mziki. Kwa mfano ukimwangalia producer kama Will.i.am alishakuwa anatamani sana kufanya kazi na msanii iconic kama Michael Jackson, na at the end of the day akaja akafanikiwa kufanya hivyo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Michael Jackson alikuwa na producer wake anaitwa Quincy Jones ambaye ndio alikuwa anafanya naye kazi tokea Michael Jackson alivyotoka katika kundi la Jackson 5, lakini kuna maproducer wengine ambao walikuja katika kizazi kipya fulani hivi, lakini pia walikuwa wanoma sana kama wakina Will.i.am. Huyu jamaa alikuwa pia anaimba katika kundi la Black Eyed Peas, lakini still alikuwa ni producer mkali sana. Sasa huyu jamaa alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Michael, na Michael of course aliona kabisa jamaa yuko very talented na akampa hiyo nafasi na akatengeneza benga nyingi sana. Kwa watu ambao wanajua historia ya mziki wa Michael Jackson, basi obviously watakuwa wanafahamu what's happened au nini kilitokea katika collab ambazo zilikuwa zinawakutanisha huko studio au ngoma za Michael zilivyokuwa zikikutana na Will.i.am, ngoma zilikuwa zinakuwaga vipi. Lakini tukirudi kwenye story hapa Bongo bwana, S2KIZY akiwa kama moja kati ya maproducer bora kwa kizazi hiki, na yeye pia bwana alikuwa na ndoto za kufanya kazi na moja kati ya maiconic artist hapa Tanzania, na huyu si mwingine bali ni HADIJA KOPA. Umeona bwana? Kwa hiyo S2KIZY ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na hii posti moja kwa moja ameenda kuipeleka, amemtagi ZUCHU moja kwa moja akiwa kama mtoto wa HADIJA KOPA, binti wa HADIJA KOPA, bibie ZUCHU amekuwa tagged na S2KIZY, maana S2KIZY bwana ameweka wazi kabisa yeye anataka kufanya kazi na HADIJA KOPA. Kitu ambacho yeye anachokitaka S2KIZY ni kufanya kazi na malkia wa taarab hapa Tanzania. Ndio maana nakwambia kwamba ni moja kati ya iconic artist hapa Bongo, kutokana na kwamba mimi nakumbuka kwamba nilikuwa niko darasa la tatu, lakini HADIJA KOPA alikuwa anafanya vizuri sana na bendi ya Toti by the time. Naelewa enzi hizo za kampeni ya Mkapa na nini, HADIJA KOPA alikuwa yuko moto kweli kweli, alikuwa anafanya vizuri mno by the time, lakini pia akawa anafanya vizuri hivyo hivyo mpaka leo. Huwezi amini ni kwamba HADIJA KOPA akisimama jukwaani anaachia mawe kama kawaida na watu wanaruka. Yani ana heshima kubwa sana katika mziki hapa Tanzania, sio tu kwa upande wa taarabu bali kwa mziki kwa ujumla. Kwa hiyo S2KIZY, na ndo maana okay, tukirudi kwenye point, ndo maana naweza nikakwambia kwamba hata Diamond amevutiwa kufanya kazi na HADIJA KOPA. Anaelewa kwamba HADIJA KOPA ana maana gani katika mziki wa Bongo Flava au katika mziki kwa ujumla hapa Tanzania. Umeona? Nadhani unaijua ngoma inaitwa Nasema Nawe. Ni ngoma ambayo Diamond alimshirikisha HADIJA KOPA, na tunaelewa kabisa kwamba Diamond huaga hana tabia za kushirikisha wasanii hapa Tanzania. Umeona? Yani huaga ashirikishagi msanii hapa Tanzania for no reason, ila yeye huaga anashirikishwa, na hata kama ukitaka kumshirikisha pia anaweza akakukatalia vile vile, yani sio jambo rahisi. Lakini still ukiachana na wasanii wake wa WCB au wasanii ambao ni wakongwe hapa Bongo, Diamond ameamua kufanya kazi na HADIJA KOPA katika nyimbo ya Nasema Nawe, moja kati ya ngoma kali sana ambao mpaka leo Diamond anaweza akasimama stejini na akaperform na watu wakaruka, miuno ikamwagwa, wadada wakapanda jukwaani, wakabambiana na mambo yakaenda. Umeona bwana, balala wimbo ule wa Nasema Nawe wa Diamond. Sasa S2KIZY bwana ameweka wazi kwamba anataka kufanya kazi na HADIJA KOPA, anataka aproduce wimbo na HADIJA KOPA. Hicho ndo kitu ambacho S2KIZY amekiandika katika Insta story yake. Ameandika hivi: I wish a season with the queen, a session with the queen, official HADIJA KOPA. Ameandika hivyo S2KIZY. Alafu pale chini akamtagi kabisa ZUCHU, akaandika kwamba ZUCHU fanya mpango basi. Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba S2KIZY ameshtaki hii kesi moja kwa moja kwa ZUCHU, na ZUCHU ameipiga screenshot hiyo na kujibu kwa kuandika kwamba ushanipa kesi, haya hilo swala limeisha. Alafu akaweka pale emoji za kucheka. Kwa hiyo which means kwamba S2KIZY alikuwa anatamani kufanya kazi na HADIJA KOPA na amemuomba ZUCHU azungumze na mama yake bwana. S2KIZY anataka kuingia studio kumtengenezea beat, au utakuta labda tayari ana beat na labda ameshaandika kwamba kuna ngoma anataka wafanye pamoja. Umeona bwana?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime make headline sana leo huko mitandaoni, na hapa kuna moja kati ya page zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo la S2KIZY kumtaka HADIJA KOPA kufanya naye kazi. Wameandika hapa kwa mfano, mtayarishaji maarufu S2KIZY anayejulikana kama Zombie ameonyesha shauku kubwa ya kufanya kazi na malkia wa mziki wa taarabu Tanzania Bibie HADIJA KOPA. Kupitia Insta story yake alionyesha wazi hilo kwamba ana nia ya kushirikiana naye kwa kuandika kwamba "I wish a session with the Queen HADIJA KOPA", huku akimtaka ZUCHU binti wa HADIJA KOPA kumsaidia kufanikisha hilo. ZUCHU amejibu kwa utani kwamba kupitia Insta story yake ameandika kwamba na kuweka emoji ya kucheka tatu za kucheka na kusema kwamba ushanipa kesi, hilo swala limeisha, akimaanisha kwamba amepokea ombi hilo kwa uzuri. Umeona eh? Swali linalobaki ni kwamba je, iwapo kama HADIJA KOPA atakubali kuingia studio na S2KIZY, aina gani ya mziki utatokea? S2KIZY anajulikana kwa ubunifu wake wa nyimbo za Bongo Flava na mapiano, na huku HADIJA KOPA tunamfahamu kwamba yeye ni malkia wa taarabu. Sasa je, wakikutana studio kwa ajili ya kufanya project, hiyo project itakuwa ni ya mahadhi gani? Unahisi kwamba itakuwa ni ya mapiano? Kwa mara ya kwanza tutamshuhudia HADIJA KOPA akiwa ametengeneza ngoma ya mapiano, au atafanya ngoma ya mduara na taarabu kama tulivyomzoea? Kwa hapo akawa ameandika kwamba huenda wakatengeneza kitu kipya kabisa kitakachowachanganya radha za taarabu na midundo ya Bongo Flava au hata mapiano. Mchanganyiko huu wa staili ya mziki wa kisasa unaweza kuleta midundo mipya kabisa yenye kuvutia kwa mashabiki wa aina zote hizo za mziki. Umeona bwana. Kwa hapo tujue tu kwamba producer S2KIZY anataka kufanya kazi na HADIJA KOPA. Watu sasa huko wanajiuliza vichwani kwamba wanataka kutengeneza ngoma ya aina gani? HADIJA KOPA ni mtu wa mambo ya mwambao. S2KIZY tunamjua kwamba ni mtu wa Bongo Flava na mapiano kama kawaida. Sasa je, wakifanya kazi itakuwaje? Kwa hapa kuna watu hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, mchongo huu sijui utakuwaje, ngoja tuone. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kichwa cha habari mimi kimenishtua sana mlivyosema S2KIZY anamtaka HADIJA KOPA, tulielewa vingine kabisa. Kwa mtu kwamba bwana, mje tuone wafanye kazi tuone. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba lazima iwe amapiano. Kwa hiyo mimi pia niko excited kusubiri ngoma itakuwaje. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ukisha onja. Okay, haya ngoja tuishie hapo, comment haina maadili. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila caption mlioandika leo mmeniacha hoi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nimependa sana, ngoja tuone hii itakuwaje. So obviously ni kwamba watu wengi sana wanataka kuona kwamba combination ya S2KIZY na HADIJA KOPA watatoa kitu cha namna gani. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.